Asubuhi ya leo kwa mapokezi mazuri kwetu ambao tumetoka Dodoma kuja hapa kwa suala hili maalum kabisa la mchanga wa dhahabu wa kutoka huko migodini. Lakini pia niwashukuruni sana waandishi wa habari kwa jinsi mlivyojitokeza. Kama mnavyojua wananchi wengi wa Tanzania huwa wana maswali mengi kuhusu biashara hii, hawana majibu ya maswala haya. Naamini kabisa kupitia kwenu baadhi watapata elimu ya kutosha kuhusiana na jambo hili ambalo hisia za watu wetu zinaonyesha kwa sehemu kubwa kama tunahisi kama tunaibiwa. Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ziara aliyoifanya hapa bandarini ambayo iliangamua yale makontena 20 tuliyoyaona mwanzoni. Na tulipoona jambo hilo kupitia vyombo vya habari tulishtuka kidogo, lakini hatukushtuka sana. Baada ya ninyi waandishi kuripoti jana kwamba kuna makontena mengine 256 yenye mchanga wa dhahabu yameonekana huku bandarini, kwa kweli tukastuka, tukaona hapana, hili jambo si dogo. Na katika kuona jambo hili si dogo, imebidi ninyanyuke mimi mwenyewe spika, badala ya kutuma tu wenzangu waje waangalie, ili na mimi niwe ni sehemu ya mafunzo pamoja na wenzangu baadhi, maana hatuwezi kuja wote, ili tuweze kuona na kushauri serikali nini cha kufanya. Sasa kama mnavyojua, majukumu yetu ya bunge ni mengi ya aina mbalimbali. Sisi tunatunga sheria pamoja na sheria zinazohusu masuala ya madini, sheria za kodi na kadhalika. Tunapoenda bungeni kwa wakati mwafaka, tutawatangazia hatua tutakazochukua kama bunge kwa niaba yenu Watanzania wote, ambapo tutaunda timu au kamati maalum. Sasa hivi siwezi kuipa jina, maana lazima tuzungumze na wabunge kujua ni timu ya namna gani, yenye mamlaka ya namna gani, yenye hadidu rejea za namna gani. Lakini pamoja na mambo mengine yatakayokuwepo katika majukumu ambayo timu hiyo tutapenda ijaribu kuyafanyia kazi. Ni swala zima linalohusiana na biashara hii kwa ujumla wake, ile value chain nzima kuanzia kule Buzwagi na Bulyanhulu. Sasa tukumbuke ni migodi miwili tu katika nchi yetu ambayo ndio inasafirisha huu mchanga wa dhahabu, ambao kisayansi hili neno mchanga wa dhahabu ni neno ambalo linatupotosha, kwa sababu hii kwa sehemu kubwa ni gold, copper, silver concentrate. Mnanielewa jamani? Ni concentrate. Ni kitu kimepita kwenye process fulani, madongo madongo ya ovyo ovyo yakaondoka, kimebaki kitu fulani hivi. Kwa hiyo tunahitaji kujua kupitia jambo hilo katika kuunda timu hiyo, biashara hii inaenda enda vipi, nani wanafaidika katika biashara hii nzima. Na tutapanua zaidi, sio hii tu ya mchanga au ya concentrate au wenyewe wanaita makinikia Kiswahili. Tutapenda kujua biashara ya madini, ya migodi ya madini kwa ujumla wake, sisi Watanzania tunafaidika kitu gani? Mkumbuke wanatulipa kodi kiasi fulani, ambayo kwa kweli kwa kuangalia kwa macho tu ni ndogo, lakini pia katika kodi ile wanachukua tena baadhi ya matumizi yao kutoka kwenye kodi ile ile ambayo wametulipa tena, TRA tena inawalipa tena. Kwa kinachobaki ni nini kwa sisi Watanzania? Tukumbuke tumeambiwa na TMA hapa kwamba kwa mwaka zinatoka kontena 50,000 na kuendelea zinazosafirishwa nje, na usafirishaji huu umeanza mwaka 1998, wastani ni kama miaka 20. Kama kila mwaka zilienda kontena 50,000, kwa miaka 20 zimeenda kontena ngapi? Si chini ya kontena milioni 1. Kontena milioni 1. Hapo hesabu yenyewe mnaambiwa kwamba ndani ya kontena hiyo kuna 0.02% ya dhahabu ambayo ndio inayohitajika. Maswali yanakuwa mengi zaidi. Kweli kutoa huko Buzwagi Bulyanhulu, gharama zote hizi kwa 0.02% ya kilichopo, mbona kwa hesabu ya kawaida kama vile haikubaliki? Kwa hiyo tutaunda hicho kitu kitupe majibu ya mambo haya. Hiyo timu tutakayoiunda itaitisha mikataba mbalimbali. Nimesema tutapitia sheria tuone kama kuna unyonge katika sheria zetu, lakini timu hiyo tutaipa uwezo vile vile ya kuitisha mikataba yote inayohusiana na masuala ya madini na inayohusiana na hii biashara. Watapitia mikataba hiyo na kulishauri bunge, na kupitia bunge manake wananchi wa Tanzania watashauriwa ili tuweze kujua ni kitu gani kinatakiwa kifanyike na kwa wakati gani. Ndugu zangu, tunapenda kujua kupitia timu hiyo tutakayoiunda ni nani anasimamia biashara hii kuanzia kwenye source mpaka hapa mpaka huko inakoenda madini yetu. Nani anasimamia maslahi yetu kule? Kama ni Ujerumani, nani anasimamia? Kama ni Japani, nani anasimamia? Kama ni China, nani anasimamia kule maslahi yetu? Unapelekaje mali yako mahali ambapo hakuna naye kuangalilia? Mwisho niseme wakati umefika, ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, ambapo lazima tuchukue hatua. Tunapoona utajiri wa nchi yetu unaondoka tu, unaondoka tu. Sisi wenyewe tuko hivi hivi. Sisi hapa ni wabunge, wengi wetu tunatoka mijini na vijijini. Tunauona umaskini wa watu wetu. Nia yetu tulio nayo kupitia serikali ya awamu ya tano katika elimu, katika afya, katika kuendeleza, katika kilimo, mabarabara yetu na kadhalika. Ninyi mnajua vizuri kama ninavyojua mimi. Uchumi wetu mdogo unatufanya kesho kutwa tunaenda kwenye bajeti, wabunge kunyang'anyana, kila mtu anaondoka kama vile hajapata kitu. Kwa sababu ya bajeti yetu ndogo, bajeti tegemezi, bajeti inayotegemea misaada kutoka nje. Kumbe wanaotusaidia wakati mwingine tusingehitaji misaada yao kama Mungu alichotupatia kama madini haya yangeweza kupata thamani halisi, tungeweza kuwa na maendeleo makubwa zaidi ya haraka zaidi. Kwa hiyo tunaomba sasa wananchi mtuunge mkono katika jambo hili. Tunaiomba sana serikali itangulie, ifanye zoezi lake la kupitia na kuona ni kitu gani kiko humu ndani. Baada ya hapo, baada ya serikali kufanya zoezi hilo kwa haraka, sisi kama washauri wa serikali na sisi sasa tutachukua jukumu letu la kufuatilia kwa namna ile ambayo nimekwishaeleza. Baada ya maelezo hayo, naomba niwashukuruni sana, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.